Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia mmoja wa masahaba zake wa karibu sana. The Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam taught and told one of his most beloved and close companions. He said, ya ghulam inni uallimuka kalimatin, akamwambia kijana, kijana wangu, nataka nikufundishe maneno. He told that, oh young man, I want to teach you very few but important words. Ihfadhillaha yahfadhuka, mhifadhi Mwenyezi Mungu na yeye atakuhifadhi. Protect Allah subhanahu wa ta'ala and he, Allah, will protect you. Maana ya haya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ni nini? What are the real and deeper meanings of these words of the Holy Prophet sallallahu ta'ala alayhi wasallama? Ni kwamba tengeneza mahusiano yako kati yako wewe na Mungu wako. The real and deeper meaning of what the Holy Prophet was trying to imply is try your best and your level best to make good relationship between you and your God Allahu Azza wa Jalla. Mahusiano yako ni muhimu sana kati yako wewe na Mungu wako, ambayo yatakurahisishia wewe kutatuka kwa shida zako bila ya kutumia nguvu kubwa. Chukua hii kanuni. The relationship between you and Allah subhanahu wa ta'ala, the strong bond between you and your God will make it even easier for your problems, for your calamities to be solved without you using too much power, without you using too much energy. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ihfadhillaha yahfadhuka, ihfadhillaha tajiduhu tujahaka, mhifadhi Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakuwa upande wako nyakati zote. Protect Allah subhanahu wa ta'ala and Allah will be on your side all the times. Leo dada yangu, mama yangu, pengine una matatizo ambayo yanakukwaza na kukunyima usingizi. Today my brother, my sister, perhaps and maybe you have problems that give you a lot of sleepless night, that give you a lot of problems and anxiety and depression and frustration and all of that. Inawezekana hapo ulipo umekwama, una madeni kadha wa kadha. It may be this time and moment you have problems, you have debts that you cannot pay, etc. and etc. Yote hayo inawezekana kwa sababu mahusiano yako na Mungu wako sio mazuri. Most of these problems might be because the relationship between you and your God is not strong enough. Kama mahusiano yako na Mungu wako sio mazuri, shetani na watu wake wanapata urahisi zaidi wa kukufikia wewe. If the relationship between you and Allah subhanahu wa ta'ala is not strong enough, the devil, shaitan and his people, it is easier for them to get through you, to get through your life, to get through your health. But if the relationship between you and Allah subhanahu wa ta'ala is strong enough, it is very difficult for the devil and his companions to get through you and do and cause problems in your life. Lakini kama mahusiano yako na Mungu wako yatakuwa ni mazuri na imara, basi ni ngumu tena ngumu sana kwa shetani na watu wake wanga na wachawi kukufikia na kuweza kukudhuru. Tengeneza mahusiano baina yako wewe na Mola wako. Try your level best to make relationship better between you and Allahu Azza wa Jalla. Wabillahi tawfiq.